Mpendwa msikilizaji wa JEJESON Studio, karibu katika kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi. Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Agosti 8, somo lisemalo chanzo cha huruma na rehema. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Kiti chako cha enzi, Mungu, ni cha milele na milele. Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Zaburi 45 mstari wa 6. Ingawa sasa amepaa kwenda mbele za uso wa Mungu na anakishiriki kiti cha enzi cha ulimwengu, Yesu hajapoteza hata kidogo ile tabia yake ya huruma. Leo, moyo ule ule mororo wenye kuhurumia uko tayari kupokea huzuni zote za wanadamu. Leo, mkono ule uliotobolewa umenyooshwa ili kuwapa baraka tele watu wake walio ulimwenguni. Katika majaribio yetu yote tunaye msaidizi asiyeshindwa kamwe. Hatuachi peke yetu kupambana na majaribu, kupigana vita na uovu na hatimaye kupondapondwa na mzigo na huzuni. Ingawa sasa amefichwa asiweze kuonekana na macho ya wanadamu, sikio la imani linaweza kusikia sauti yake ikisema, usiogope, mimi niko pamoja nawe. Mimi ndiye aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele. Ufunuo 1 mstari wa 18. Wale wanaoondoa uovu mioyoni mwao na kunyoosha mikono yao kwa sala ya dhati kwa Mungu watapata msaada ule ambao Mungu peke yake ndiye anayeweza kuwapa. Fidia imekwisha kulipa kwa ajili ya roho za wanadamu, ili waweze kuwa na fursa ya kuokoka kutoka katika utumwa wa dhambi na kupata msamaha, usafi na mbingu. Wale wanaokiendea kiti cha neema mara kwa mara, wakitoa maombi ya dhati na ya bidii kwa ajili ya kupewa hekima na nguvu ya Mungu, hawatashindwa kuwa watumishi wa Kristo wenye bidii na wanaofaa. Inawezekana wasiwe na vipaji vikubwa, lakini kwa unyenyekevu wa moyo na utegemezi thabiti kwa Yesu, wanaweza kufanya kazi nzuri katika kuleta roho kwa Kristo. Watu elfu elfu wana dhana potofu juu ya Mungu na sifa zake. Mungu ni Mungu wa ukweli. Haki na rehema ni sifa za kiti chake cha enzi. Yeye ni Mungu wa upendo na huruma. Hivyo ndivyo anavyowakilishwa ndani ya mwana wake aliye Mwokozi wetu. Yeye ni Mungu mwenye uvumilivu na ustahimilivu. Ikiwa nafsi kama huyo ndiye tunayemwabudu na ambaye tabia yake tunajitahidi kuifanya iwe ndani yetu, basi tunamwabudu Mungu wa kweli. Ikiwa tunamfuata Kristo, sifa zake tulizohesabiwa hupanda mbele za Baba kama harufu nzuri. Neema za tabia ya Mwokozi wetu zilizopandwa mioyoni mwetu zitaeneza harufu nzuri ya thamani kubwa sana. Na huu ndiyo mwisho wa somo lisemalo chanzo cha huruma na rehema. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa wewe ndiyo chanzo cha huruma na rehema, na umetutendea sisi wanadamu sawasawa na hizo sifa zako. Nasi tunasema wewe ni Mungu wa ukweli kwa kuwakilisha tabia hizo kwetu. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie.